Lakini sasa tukiendelea na taarifa nyingine ni kwamba biashara na usafiri wa kikanda unanuiwa kuimarishwa kwa kupanuliwa kwa reli ya kisasa kuanzia Naivasha kupitia Kisumu, Malaba na kisha nchini Uganda. Katibu katika idara ya uchukuzi Mohamed Daghar amesisitiza upanuzi huo unaoungwa mkono na China utasaidia kuunganisha mawasiliano ya kikanda na kimataifa.
Sura ya gazeti, weka sura ya gazeti.
Akizungumza wakati wa uzinduzi wa ripoti ya uwajibikaji wa mashirika na kampuni za Kichina nchini Kenya, katibu wa idara ya uchukuzi Mohamed Daghar alisisitiza haja ya upanuzi wa reli ya kisasa SGR na azma yake ya kuunganisha bahari ya Hindi na ile ya Atlantiki.
We are determined to ensure that the standard gauge railway is extended further from Naivasha to Kisumu, another distance of 262 kilometers, with a branch line to Kisumu Port for a distance of 8.9 kilometers, and onwards to Malaba, which is our bordering county with Uganda, a distance of 106 kilometers.
Mojawapo ya masuala ya kuvutia zaidi katika ripoti hiyo ni michango ya kampuni za Kichina katika miundombinu ya Kenya pamoja na miradi kama vile SGR, na ambayo mbali na kuboresha uwezo wa utoaji wa vifaa nchini, pia imebuni nafasi nyingi za kazi na kuimarisha ushindani wa Kenya kama kitovu cha biashara kikanda.
Chinese enterprise in Kenya have employed more than 60,000 employees in 2022 to 2023, with the localization ratio exceeding 90%.
Mbali na michango ya kiuchumi, ripoti hiyo inaangazia athari kubwa za kijamii za mashirika ya Kichina kupitia elimu.
Chinese enterprises have actively fulfilled their social responsibility by facilitating technology transfer, training local employees, and building infrastructure, thereby addressing local challenges in education, employment, transportation, and energy.
Wonderful, wonderful. Ladies and gentlemen, the launch